Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaanza mtiririko huu ambao tunaanzia leo, ambao tutakuwa tunatembea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa habari ya Roho Mtakatifu katika vipengele kadha wa kadha ambavyo vitazidi kutusaidia na kutujenga na kuelewa kwamba habari za Roho Mtakatifu zikoje, ni nani, ni nini na vitu vingine vingi ambavyo vipo ndani ya Roho Mtakatifu. Wewe mtu ambaye umeokoka, kama unataka wokovu wako uweze kuwa ni wokovu kwa maana ya wokovu, usio wokovu ule wa kudownload. Mtu mmoja alisema kuna watu wana wokovu wa kudownload, yaani sio wokovu ule OG. Ni wokovu ambao ni fake fulani hivi, ambapo ana sura ya mtu aliyeokoka, anaingia kanisani, anapiga mapambio vizuri kabisa, mkienda naye kwenye mikutano huko, haleluya nyingi, matawi yanakimbiza kweli kweli, lakini akitoka hapo nyuma ana maisha tofauti na hayo. Sasa kwa mtu mwenye mazingira kama hayo, akielewa vizuri kwa habari ya Roho Mtakatifu na akaishi kwa mujibu wa maelekezo ambayo anayapata kwa habari ya Roho Mtakatifu, atakaa kwenye mstari vizuri, kwa sababu Roho Mtakatifu ana majukumu ya msingi sana ya kukufanya wewe mtu ambaye umeamua kuokoka kusimama kwenye mstari na kutembea kadri ambavyo Kristo anataka. Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu wakati anawaacha pale Yerusalemu akawaambia wasitoke kwenda kufanya kile ambacho amekipandikiza ndani yao mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu atashuka kwao, na ndipo hapo sasa waende wakafanya yale majukumu ambayo amewaagiza. Kwa maana hiyo alijua kabisa hawa nimewafundisha, nimewaelekeza vizuri kwa miaka yote ambayo nimeishi nao, lakini bado kuna kitu ndani mwao hakijatimia. Wakienda hivyo hivyo hawataweza kufanikisha kile ambacho kinatakiwa kutendeka, na badala yake wakae watulie mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu atakapoachiliwa kwao, ndipo hapo sasa atawezesha kwenda kutenda yale ambayo yanatakikana. Kwa maana hiyo hata sisi wenyewe katika mambo yote ambayo tunatakiwa kutenda, kutenda kwa maana yale maagizo ambayo Kristo ametupatia kufanya, lakini hata kutotenda yale ambayo hatutakii kutenda, kama ambavyo tulielekezana jana kwenye zile dhambi za kufanya na dhambi za kutokufanya. Kuna mahali ambapo mtu ana nafasi ya utayari kwenye hilo, lakini pia anahitaji usaidizi wa nguvu nyingine ndani ya kumsaidia kuweza kufanya yanatakiwa kufanyika na kutokufanya yasiyotakiwa kufanyika. Haleluya. Sasa tukianza kwa habari ya Roho Mtakatifu, ninajua unamjua, lakini unamjuaje? Kila mmoja kuna namna anavyomjua. Mwingine anamjua kama ni upepo fulani, mwingine anamjua kama si mzimu fulani, mwingine anamjua yani ni roho ndo roho huyo huyo. Yani kila mtu ana staili yake ya kumjua Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuangalie unapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Na tunasema ni nani wala sio ni nini. Muone maneno tofauti hayo. Roho Mtakatifu ni nani na wala sio Roho Mtakatifu ni nini. Na tunaposema ni nani, maana yake ni nafsi hai. Ingekuwa ni kiti au gogo tungesema ni nini kwa sababu ni kitu fulani. Lakini tunasema ni nani kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai kabisa. Sasa jana kama tulikuwa pamoja, tulitoa maana ya Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu tulisema ni nafsi moja katika utatu wa Mungu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi moja katika utatu wa Mungu. Bwana Ngosha, sikweli ukiandika rafiki yangu au shaka ya meza yote au yote.
Yote unayafahamu? Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Kuhusu nafsi.
Sio kweli.
Hiyo.
Yote unayafahamu? Eh? Okay. Ngosha ni mzee wa kimataifa. Kwa hiyo ukianza kuongea na Ngosha hapa unaweza kushangaa nusu saa imekata. Okay. Aya, Ngosha, kamata kalamu na daftari hapo anze kuandika, sawa? Najua yote unayafahamu lakini hebu yaandike tu kwa sababu wino wako hautapotea bure. Yaandike. Tunajua yote unayafahamu kweli lakini andika tu. Andika tu Ngosha. Roho Mtakatifu ni nafsi moja katika utatu wa Mungu. Sitakuwa naandika kusudi nisitumie muda mwingi sana. Kwa hiyo nitakuwa nasoma kwa taratibu kusudi uweze kuandika. Na hii nafsi moja katika nafsi tatu ipo hivi. Tunaposema Mungu, Mungu ni mmoja, huyu ndiye Mungu. Sawa? Lakini huyu Mungu ana nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Lakini hakuna Mungu mkubwa na Mungu mdogo. Wote wapo the same level. Tunaelewana? Haina maana kwamba kama ambavyo sisi kunakuwa na baba, baba anakuwa mkubwa na anaheshimiwa zaidi na umri mkubwa kuliko mtoto, kwa maana ya mwana. Katika Mungu haipo hivyo. Mungu Baba ni sawa na Mungu Mwana, ni sawa na Mungu Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Sasa ukijua ya kwamba Roho Mtakatifu ni sawa na Mungu Baba, Roho Mtakatifu ni sawa na Mungu Mwana, kuna namna ya kumchukulia kiuzito tofauti na vile ambavyo ukimchukulia kama upepo fulani, kama kinyongeza fulani, kama story fulani, bali ni Mungu mwenyewe. Amina. Haya. Sasa tukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 8. Kama kuna mtu amefika hapo haraka tusomee.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 unasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Wako hapo hapo. Wako watatu. Wako wangapi? Kwa maana ya nafsi hizi tatu, lakini katika hizo nafsi tatu ni Mungu mmoja. Sasa kwa andiko hilo ndio linatupatia maana ya Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye yupo katika moja ya nafsi ambazo zinakuwa katika Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Kama ambavyo Mungu Baba unavyomtambua na yeye ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hebu wacha tuangalie mgawanyo katika utendaji wa huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana majukumu mengi sana ambayo anoyatenda, aliyoyatenda na anayoendelea kuyatenda na atakayoendelea kuyatenda. Sasa katika majukumu hayo kuna mgawanyo wa namna tofauti tofauti. Tukisoma ile waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 11. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunaona mgawanyo wa utendaji kwa huyu Roho Mtakatifu. Haya, alifika hapo atusomee.
Wa Korintho wa kwanza sura ya 12 anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizo neno, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Tulia kidogo. Pana tofauti ya nini? Karama. Lakini Roho ni yeye, kwa maana ni Roho Mtakatifu yule yule ambaye anatoa karama tofauti tofauti, lakini ni Roho Mtakatifu yule yule. Pana tofauti pia ya nini? Ya huduma. Huduma nazo zinatofautiana, lakini anayepandikiza huduma ni Roho Mtakatifu yeye huyo huyo. Endelea mstari wa 6.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Weka pause hapo. Hapo kuna tofauti ya nini?
Kazi.
Utendaji. Lakini Roho ni yeye yule. Tuendelee.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kwa habari ya karama, karama tunazifahamu, si ndio? Ziko ngapi? Ziko ngapi? Mchungaji Chuku yuko hapo jamani, anasikiliza kabisa, amefundisha, ameimba mpaka amerukaruka hapa. Ile tu idadi ziko ngapi? Eh? Au sababu imekaza sana. Bwana sauti zisikii. Karama ziko 9, sawa? Ehe. Au tukisema kwamba tuanze kuzitaja hapa. Haya, wacha tukomee hapa. Ziko 9. Na huduma ziko ngapi? Ehe, ya kwanza huduma.
Ziko tano.
Ehe, moja ya kwanza.
Walimu.
Ehe, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Okay. Sasa katika habari ya karama nafikiri tumeshafundisha sana, tunazielewa, si ndio? Si ndio tunazielewa, si ndio? Tunazielewa. Na kwa habari ya huduma kama ambavyo tumetaja hapa, lakini kuna utofauti katika utendaji. Sasa anaposema utofauti katika utendaji, kwa maana ya kwamba unaweza ukachukulia kwa habari ya uchungaji. Kwa mfano, utamkuta kuna mchungaji Chuku na kuna mchungaji Frank. Wote wana huduma ya uchungaji, lakini namna ya utendaji wanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta ni watumishi wa Mungu. Katika watumishi wa Mungu kuna mwalimu, mtumishi wa Mungu kuna mchungaji, mtumishi wa Mungu kuna mtume, mtumishi wa Mungu kuna nabii, mtumishi wa Mungu mwinjilisti. Wote ni watumishi wa Mungu. Lakini lengo la hayo yote ni katika kuujenga mwili wa Kristo. Na kwa bahati mbaya hapa sasa Watu kwa kujenga majina yao na baadaye kujenga ufalme wa Mungu wanajitengenezea nafasi za ukuu kwenye nafasi fulani, kujiona kwamba yeye nafasi yake ndio bora kuliko ya mtu mwingine. Unakuta mtu anaona title ya kujiita mtume, utume, kwamba utume sasa ndio title kubwa. Pengine yeye ndani yake ana karama ya uinjilisti au walimu, lakini walimu hauna dili. Acha mimi nijiite mtume, mtume ndo title kubwa eh? Lakini nini sababu ya kukataa kuitwa au kujitambulisha katika title ya walimu? Ni kwa sababu anataka kujimwambafai, kujiinua, yaani ule utukufu aubebe yeye, kuona kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Haleluya. Sasa na ukitambua ya kwamba wewe mwalimu, wewe mchungaji, wewe mtume, wewe nabii, wewe mwinjilisti, haina maana kwamba wewe uko juu ya mwingine. Utanyenyekea na utatumika kama watu wengine, kwa sababu wote mnafanya kazi moja. Ni kama hivyo vidole, si ndio? Kuna hii gumba, kuna hii hapo, kuna hii hapo, kuna hii hapo, kuna hii hapo. Sasa huyu unaweza kumwona kana kwamba ametengwa fulani hivi, alafu kama mfupi hivi, si ndio? Haleluya. Lakini ukienda kulima huyu ukamweka pembeni, mpini utaushika? Ni shughuli, si ndio? Ehe. Kwa hiyo hali kadhalika kama ambavyo tunategemeana, na hata kama ukisema kwamba nashika jembe lakini hiki kidole kidogo mimi sitaki kijikunje, utashika eh? Kwa hiyo kwa namna yoyote kuna upungufu fulani. Vidole vitano vina urefu tofauti na umbile tofauti, lakini kila kimoja kwa utofauti huo kinategemewa ili kusudi kwa jinsi kilivyo kiweze kufaa kwa kushirikiana na kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huyu mrefu akiona kwamba basi mimi ni mrefu sana, ninaweza yote, mimi ndo mtume sasa. Mimi ndo mtume. Huyu mwalimu, huyu mwinjilisti hawana issue. Kwa hiyo sasa mimi nikafanya mambo mimi mwenyewe. Hawa wengine wasipokuwepo, huyu kweli atafanya chochote? Hamna, si ndio? Eh. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye anawezesha. Na hata kwenye karama hizi tisa, Roho Mtakatifu ndiye anayegawa kwa mtu kama apendavyo yeye. Na sio kwamba mimi ninataka niwe na karama ya matendo ya miujiza, kwa hiyo mimi sasa na specialize kwenye miujiza tu. Ni Roho Mtakatifu yeye ndiye anaweka hicho kitu ndani ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo hata kama ukiwa nayo au usipokuwa nayo, kwako haikupi shida, kwa sababu ni Roho Mtakatifu yeye ndio anayegawa. Okay. Sasa hilo lichukue na ulielewe vizuri. Sasa wacha tuangalie hapa mambo ya muhimu. Mambo ya muhimu ya kufahamu kuhusiana na huyu Roho Mtakatifu. Mambo ya muhimu ya kufahamu kuhusiana na huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa wengi imekuwa ni story ambayo haina uhalisia. Sawa? Roho Mtakatifu kwa wengi imekuwa ni story ambayo haina uhalisia kwa sababu kadha wa kadha. Hatujajua mambo ya muhimu kwako wewe au kwangu mimi, huyo mtu ambaye anatakiwa kuyafahamu kuhusiana na Roho Mtakatifu. Na badala yake tunaingia kwenye wokovu, tunaingia kanisani na kutoka, na tunaingia tunaimba na nyimbo za Roho Mtakatifu na nini na nini. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyaelewe kwanza kuhusiana na huyo Roho Mtakatifu, alafu ndipo mambo yataenda kama ambavyo tunategemea au tunategemewa. Sasa mambo ya msingi yanaweza kuwa mengi, lakini nimeweka katika namna au makundi matatu tu. Haya mambo matatu ni haya hapa. Jambo la kwanza, kwa mtu yoyote ambaye ameokoka anatakiwa kumjua huyu Roho Mtakatifu.
Sawa? Unatakiwa kumjua. Unatakiwa kumjua huyu Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kama wewe umeamua kuokoka na pengine umeokoka lakini unaona wokovu wako ni wa kustruggle kwa namna fulani, hebu rudi nyuma kwanza kwenye kurasa zile za mwanzo za wokovu, tafuta kumjua huyu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumjua Roho Mtakatifu ni juhudi zako wewe mwenyewe. Sawa? Sasa kama kwenye ufundisho hutaki kufika, kwenye ibada penyewe kwa kudonoa donoa, utamjuaje Roho Mtakatifu? Sunday school ndio zinafundishwa masomo yote ambayo yanaingia kwa ndani, utauliza maswali na nini. Sunday school hutaki kufika, na ukifika unafika umechelewa. Kwa hiyo automatically Roho Mtakatifu hautamjua. Itabaki kuwa story. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Agnes, hebu msaidie jirani hapo kidogo. Najua siku ilikuwa ndefu, kwa hiyo anahitaji msaada wako. Sawa? Haya. Sasa kama ambavyo kuna ambao mmeoa na kuolewa umwe. Au hamjui kama mmeoa na kuolewa. Haleluya. Sasa unapozungumza habari ya kuokoka, maana umeingia kwenye agano la ndoa. Sawa? Umeingia kwenye agano la kuolewa na nani? Kwa wewe wa kiume wa kike umeingia kwenye agano la kuolewa. Sasa na kama ambavyo tunavyofahamu kwenye jamii zetu, kuna swala la kuoa, si ndio? Na kuolewa. Lakini unapoingia kwenye agano la ndoa, haukukurupuki kwamba mimi leo sasa ninataka nioe, nataka niolewe, naenda pale barabarani naangalia nani, wewe njoo hapa, njoo njoo njoo, njoo nikuoe. Haiwi hivyo, si ndio? Kwanza kuna vigezo pengine ambavyo unavyo. Sasa sijajua umeoa au kuolewa kwa namna gani, lakini yamkini ulimuomba Mungu akakupa au namna gani. Lakini nataka nikizungumzia hapa kama sehemu ya kufundisha na kuelewa kwa habari ya kumjua Roho Mtakatifu. Kuna hatua ya huyo unayetaka kuoa au kuolewa naye kumjua kwanza. Na naposema kumjua sio ile kumjua mpaka mnashiriki. Maanake kuna mtu mmoja tena ni mchungaji yule, mchungaji wa dhehebu fulani. Nikaambiwa katika maongezi ni mtu ambaye ni ndugu yangu kiukoo. Katika maongezi nikaambiwa huyo bwana hajafunga ndoa, lakini ana mke na wana miaka kadhaa. Shida nini? Inawezekana bado wanachunguzana. Wanachunguzana. Miaka kadhaa wanachunguzana. Na watoto tayari bado mnachunguzana. Na ndio hapo kuna upuuzi wa watu wengi, especially vijana wanaoingia kwenye ndoa, wanamchukua binti, sawa? Kwao hawakujui, kwenu hawamjui, lakini mnaishi kwanza angalau hata mwaka mmoja mnachunguzana. Alafu sasa ukishaona anafaa au hafai, ndio unaenda kujitambulisha kwa wazazi wake au yeye kumtambulisha kwa wazazi wako, mnachunguzana. Sasa hapo japo ni upuuzi, lakini ni kwa sura ya kutaka kufanya nini? Kumjua. Haleluya. Haleluya. Sasa na kama wewe uko kwenye ndoa, utakuja kugundua ya kwamba huyo mke au huyo mume uliyemuoa au kuolewa naye, baada ya kuingia naye kwenye ndoa, kuna namna ulikuwa humjui. Ile baada ya kuingia huko sasa ndo naanza kumjua kwamba hivi kumbe tabia hii huwaga nayo, hivi kumbe huwaga na gubu kiasi hiki, hivi huwa na wivu kiasi hiki.
Huyo ni mchoyo kiasi hiki. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utakapokuja kuingia huko ndani utamjua zaidi. Lakini hata nje pengine anakuonyesha sura fulani ya tofauti, lakini ukishaingia ndani ndio utamjua vizuri. Sasa na sisi tunapoingia kwenye agano la ndoa, kuna namna ya kutafuta kumjua huyu Roho Mtakatifu. Ukijua mke wako, mume wako ana wivu, kwa kuna mazingira ya kujiepusha makelele, si ndio? Unajiepusha tu kusudi mengine yasiwepo, kwa sababu umeshamjua mwenzako ana gubu, mwenzako ana wivu. Kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo ukijua Roho Mtakatifu yukoje, anachukiaga ujue. Hivi unajua hilo? Roho Mtakatifu anachukiaga. Tutaelewa huko mbele. Kwa hiyo tunatakiwa kumjua huyu Roho Mtakatifu vizuri. Yukoje? Ni mrefu, ni mfupi? Ana hasira au hana hasira? Ana wivu au hana wivu? Kwa hiyo na ukishajua kwamba yuko hivi na hivi, utafuata vile ambavyo anavyotaka, alafu ushirika wako na Roho Mtakatifu utaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya. Sasa hicho ni kitu cha kwanza cha msingi sana. Lakini kitu cha pili ni kumtamani. Kuna tezi moja inaimbaga ninataka watu wa tenzi wanasijua tu.
Nimjue Yesu
Nanizidi kumfahamu, nijue pendo lake na
wokovu.
ewa, sio kafurika na uwepo wa Mungu hapa. Sasa okay, waka unaimba unatamani kumjua Yesu. Umefanya nini katika kutafuta kumjua Yesu? Au ndo naimba tu alafu imeisha hiyo? Sasa hiyo ndio ilikuwa habari ya kumjua. Haya, sasa kitu kingine cha msingi ni kumtamani. Sawa? Kumtamani. Unaweza ukamjua lakini ukawa huna haja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kukuta Kasere hapo ni professional wa mambo ya sim na nini, fundi mzuri. Lakini kwa habari ya kufungua ofisi ya ufundi hana habari nayo. Na hataki kusikia. Ni mfano lakini sawa. Sasa huyu Kasere anajua, pengine anajua vizuri kwa habari ya kutengeneza simu, lakini hatamani hiyo kazi ya kutengeneza simu. Pengine na sababu zake. Labda sababu kadha kadha alizonazo yeye mwenyewe, anajua mwenyewe. Kwa mfano nina mdogo wangu mmoja, yeye ni painter mzuri sana. Ni mtu wa kuchora, yani yuko vizuri kwenye kuchora. Lakini hiyo kazi haipendi. Yaani haipendi tu, lakini anaijua vizuri. Ukimpatia kazi ya kufanya anafanya vizuri sana. Lakini haipendi, ila anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye ana sababu zake. Sasa na wewe unaweza ukamjua vizuri kabisa huyu Roho Mtakatifu, lakini haumtamani. Pengine baada ya kumjua ukaona huyu ana wivu, hataki nifanye moja mbili tatu, na wewe hautaki kuacha, badala yake unaamua kuachana naye. Ni kama vile ambavyo umeingia kwenye ndoa, unaona ukikaa kwenye ndoa moja vigezo masharti ukae kwenye mstari ulionyoka, na wewe unataka kurukaruka. Kwa hiyo unaona habari za kukaa kwenye ndoa, ndoa tunabanana, mimi wacha nijiachie. Maana yake unatakiwa kuvunja nini? Kama ni kwa talaka au ni juu kwa juu, unaanza maisha yako unaoyataka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio hivyo ilivyo hata kwenye makanisa. Utakuta mtu ameingia kanisani akiwa na mlengo fulani, lakini baada ya kukuta misingi imesimama kwa namna fulani, yeye mwenyewe anajipembua, anaona kwa vigezo hivi, hawa wanazingua, acha mimi niendelee na maisha mengine. Sasa huyo mtu utamfuatia na kumfuatia na kufuatia sababu na sababu, lakini mwisho wa siku ameshajua wokovu ukoje na hayuko tayari. Kwa hiyo hakuna cha kutamani, Hapo wokovu. Kwa sababu ameshaujua ukoje na hautamani tena, kwake ni kichefu chefu. Kwa hiyo unapomjua Roho Mtakatifu vizuri, unatakiwa umtamani kama umeridhia uhalisia wake. Si ndio? Umeridhia uhalisia wake. Na ndio hapo kile kipengele cha uchumba. Si ndio, Yusufu? Kile kipengele cha uchumba, mimi sina habari na Mama Rozi, Mama Rozi. Mama Rozi unategemea kwenda mchumba. Akina Yusufu, akina Sifa. Kile kipindi cha uchumba kile. Ndio wakati wa kumjua, lakini sio kumjua mpaka kumjua kabisa, sawa? Ni kule kumjua kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuonekana na kufahamika. Si ndio? Sasa baada ya hapo ndio unatamani sasa huyu mtu awe mume wangu au mke wangu. Kwa kama ni Yusufu, kapeleke mahari, unajua mahari? Hayo na mengineyo huko. Sasa baada ya kumjua Roho Mtakatifu, umejua vigezo na masharti yake, umeviridhia, basi unatakiwa kumtamani. Na ukimtamani huyu Roho Mtakatifu, utafuata maelekezo na masharti anayotaka. Si ndio? Na ukishafuata vigezo na masharti anayotaka, kutokana na kumjua, kwa maana ya kuishi kama anavyotaka, umemtamani, umechukua hatua, una shauku ya kwamba awe wako huyo Roho Mtakatifu. Na huwezi ukamtamani alafu kusiwe na reaction au action yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukipenda kazi yako, kazini lazima utawahi, si ndio? Kwa bosi utakuwa mnyenyekevu, si ndio? Work nini work job, mmesema work kadi. Work nini ile ya kwenu kazini? Work job, kadi job.
Ya mahudhurio.
Aya kazini kule mnaopewa ya kufanya kazi.
Joka.
Job card. Unapopewa job card zako utahakikisha unazitekeleza vizuri yale majukumu ambayo unapewa kwa uaminifu. Sasa wewe kwa umemjua Roho Mtakatifu, unamtamani, lakini ibadani kuhudhuria ndio kama vile. Si unajua wewe unapohudhuriaga kwenye mifungo kama hizi toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya 15, WhatsApp haupo, darasani haupo, na sababu ya kutokuwepo hauna. Alafu unaona mtaka Roho Mtakatifu hautampata mwa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unamtaka Roho Mtakatifu na umemtamani, lazima kuna reaction ambazo kuna struggle fulani ambazo utakazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tulikuwa kuja mchungaji leo hapa, wakati tunakuja huko ananiambia kwamba yeye alikuwa anatoa pesa analipia mafundisho ya kufundishwa. Lakini leo hii watu tunawaalika na kuwabembeleza na kuwaita tuwafundishe bure, hawataki. Halafu namtaka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe hakutaki. Kwa sababu hawataki watu wa namna hiyo. Anaweza asifiwe. Mimi nilikuwa napiga ruti za kwenda mjini, kwenda kutafuta maarifa haya. Kila nikisikia kuna mahali ambapo naona kuna kitu hapa kinaniongezea vitu, huyo iwe ni usiku iwe ni mchana, huyo. Hapo vitu vyenyewe kumbe viko tu Boko hapa hapa, yani hata sio kutumia nauli. Hapo wenyewe uko Boko hapa hapa. Mama wengine si uko hapo hivi hapo. Halafu Roho Mtakatifu na nyinyi wa namna hiyo hawataki. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna vitu vingine vya wazi tu. Leo tulikuwa tunajua kwamba tunatakiwa tufike saa ngapi? Saa 10. Kasere, umefika saa ngapi hapa? Hapo nje ilikuwa saa 10 na dakika ngapi? Kama saa 10:30, si ndio?
No. Saa 10 na dakika 6.
Saa 10 na dakika 6. Okay, sawa. Haya.
Tuseme tunaweza kufanya usafi na nini na nini kwenye saa 10:30, sawa? Haya, wengine tulikuwa msibani, si ndio? Tumetoka msibani tukaja hapa. Wengine walikuwa hawajapiga mswaki, ikabidi wakapiga mswaki kwanza ndio waje hapa. Lakini wewe ulikuwa nyumbani, huna sababu iliyokuchelewesha huko. Mlango wenyewe mpaka walitoka msibani umekuja kufungua, na wewe uko hapa hapa, na unajua leo kuna tiba ya saa 10, tena kuna mambo mazuri ya Roho Mtakatifu. Unamtaka Roho Mtakatifu kweli? Na yeye wa namna hiyo hakutaki. Sawa? Haleluya. Roho Mtakatifu anataka watu walio serious. Sawa? Simuona akina Paulo, akina Petro hapo? Waliokuwa serious na mambo yao na Mungu wao. Si ndio? Kwa kama sisi na sisi tunataka tuwe kama hao, na sisi tuwe serious na mambo ya Mungu. Tuwe na biashara na Mungu atakuwa na biashara na ubarikiwe sana. Haya, twende kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu ni kumpa ushirikiano au kushirikiana naye. Unatakiwa kushirikiana na huyu Roho Mtakatifu. Si ndio? Roho Mtakatifu unatakiwa umpe ushirikiano. Kama Roho Mtakatifu haumpi ushirikiano, kwa kweli itakuwa ni hadithi kwenye maisha yako kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji ushirika. Anahitaji ushirika na wewe kwa maana ya kujihusisha naye. Sasa imagine wewe umeoa au umeolewa, lakini toka asubuhi mpaka jioni, pengine ni siku za wikendi kama hizi, mke na mume pengine hapo katikati ya wiki kumekuwa na majukumu ya kazini na nini na nini. Siku ya kukaa pamoja ndio kama hivi ya wikendi, baba yuko busy na smartphone, mama yuko busy na TikTok. Sawa? Hapo kuna ndoa kweli hapo? Wiki nzima mnakimbizana na maisha hapa, mtafute karo za watoto na nini na maisha mengine yaende. Weekend sasa hapo nyumbani imekaa imetulia, lakini hakuna mwenye ushirika na wenzie. Haleluya. Kwa hiyo kama hivyo hivyo. Okay, imagine Glory. Glory pengine nini nzima hii wakati wa shule alikuwa masomoni, si ndio? Amekuja nyumbani. Anataka angalau akae na baba amuulize mwanangu vipi habari za masomo na nini na nini, si ndio? Angalau baba akamwambia chakula cha bodi kule, nenda maharage siku ya koje. Yaani kuna namna fulani unaona mtoto na baba au mama kuna namna fulani. Lakini hamna kama hamna story, hakuna nini, ni baba shikamoo marahaba. Kona kona. Mpaka kesho baba shikamoo marahaba. Nakuja kuongea tena baba anataka hela ya karo, chukua. Shule nenda. Unaona kuna vitu vina miss. Atabaki kuwa baba au mama jina. Na ndio hapo wazazi wengi tunapoteza uhusiano wetu kwa watoto, kwa wafanyakazi tunawaweka ndani kwa ajili ya kusaidia majukumu. Haleluya. Tunajifunza habari za Roho Mtakatifu, sawa? Kwa hiyo nielewe vizuri. Kama ambavyo mtoto anapoteza uhusiano na mzazi kwa kumpatia majukumu binti wa kazi. Ule uhusiano wa mtoto unajengwa na binti wa kazi. Mama, wazazi wako busy wanatafuta maisha na pesa na mambo mengine. Hakuna ushirika wa mtoto na mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Wewe uko busy na mambo mengine, uko busy unatafuta hela, uko busy na mambo yote hayo ambayo unayotafuta ya kwako, lakini ubize na Roho Mtakatifu. Wow. Leo nimeonana na bwana mmoja, nataka kwenda wapi tena? Acha hiyo, acha ipite. Haya, wacha turudi hapa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa uyafahamu.
Kuna mtu anaandika? Kwa hiyo unatakiwa Roho Mtakatifu mjue, umjue vizuri. Ukishamjua vizuri na anataka nini na hataki nini, na utafata na ukamtamani kwamba awe sehemu ya maisha yako, na ukampa ushirikiano, ukawa na ushirika naye vizuri, hakika Roho Mtakatifu atakuwa active kwako, atakuwa hai kwako, na atakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Sio Roho Mtakatifu akunenea kwa lugha tu. Wewe ukishamaliza kunena kwa lugha imeisha hiyo. Haikomei hapo. Inatakiwa sehemu ya maisha yako. Kunena kwa lugha ni kujichaji tu. Sasa unajichaji alafu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama kwa mfano hapa tuna sola, si ndio? Jua linawaka, kuna betri pale zinachajiwa, halafu usiku hauwashi hata taa, unalala gizani. Inakuwa na msaada wote? Hamna. Kwa hiyo unatakiwa unapojichaji, kama ni kwa kunena kwa lugha au kwa maombi au kwa namna yoyote, unatakiwa uifanyie kazi. Tayari mzee wa kazi? Tayari kweli? Haya. Sasa wacha tuangalie kipengele kingine hapa, kwa maana ya kwanza kuingia ndani kidogo. Kwa maana ya kwanza kuingia ndani kidogo, hapo bado tunasoma cover tu. Kama ni kitabu bado tunasoma cover. Kwa sasa tunaanza kuingia kwenye utangulizi. Haleluya. Haya. Sasa wacha tuangalie kipengele cha kumjua huyu Roho Mtakatifu. Kipengele cha kumjua huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tumeshaona tafasiri yake ni nani na vitu vingine kama hivyo. Kama ambavyo tumesema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu ana sifa kuu kadhaa. Sifa ya kwanza za Mungu ambaye ndio Roho Mtakatifu huyo ni kuweza yote. Sasa katika sifa za huyu Mungu katika Roho, ya kwanza anaweza yote. Anaweza yote. Sasa hakuna jambo hilo gumu au lenye sura ya namna gani ambalo linashindikana kwake yeye. Lakini jambo la pili katika sifa za Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ni anajua yote. Anajua yote. Roho Mtakatifu anajua yote. Na hata kama jana umedanguka, anajua vizuri. Na anakukodo tu. Haya. Lakini sifa ya tatu ya huyu Roho Mtakatifu, yupo kila mahali kwa wakati mmoja, au yuko popote kwa wakati mmoja. Ni ile kuwa popote, popote au kila mahali kwa wakati mmoja. Sawa? Sasa kwa mfano sisi tuko hapa, lakini muda huo huo huwezi ukawa sehemu nyingine. Ukiwa hapa uko hapa hapa, lakini Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko Kigamboni, yuko Mwanza, yuko Shinyanga wakati huu. Sawa?
Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Ana sifa hizo ambazo ni sifa za kiungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Sasa kwa hapo sifa za kiungu ambazo tunaziona kwa huyu Roho Mtakatifu, hebu andika hii mistari, utazisoma kwa wakati wako ikusudi tusogee kipengele kingine. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo utakuta kwa habari ya hekima na ufahamu wa Roho Mtakatifu, utakuta kwa habari za ushauri na uweza, utakuta kwa habari za maarifa, utazikuta hapo kwenye huo mstari juu ya huyu Roho Mtakatifu. Lakini pia Zaburi 139, Zaburi 139 mstari wa kwanza mpaka wa saba utazikuta habari za Roho Mtakatifu za kuwa mahali popote kwa wakati mmoja. Haya. Pia ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza mpaka wa pili utakuta kwa habari ya kuhusika kwa Roho Mtakatifu katika uumbaji. Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Utaongeza na Zaburi sura ya 104 ule mstari wa 30 kwa habari ya uungu wa Roho Mtakatifu unaotuthibitishia ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa hiyo hizo tumeona mpaka hapo ya kwamba tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu sio kitu kingine au kitu cha mchezo mchezo au cha mzaa, bali tunazungumza kwa habari ya Mungu mwenyewe. Sawa? Sawa? Ehe. Haya, sasa wacha tuangalie baadhi ya majina ambayo yamemtambulisha Roho Mtakatifu kwenye Biblia. Majina ambayo yamemtambulisha Roho Mtakatifu kwa namna tofauti tofauti. Kuna majina yapatayo matano. Kuna majina yapatayo matano ambayo yanamtambulisha au yamemtambulisha Roho Mtakatifu. Jina la kwanza ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Roho Mtakatifu kwenye Biblia kuna mahali ametambulishwa kama mkono wa Mungu, na hii tunaipata kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 8 mstari wa kwanza. Ezekieli sura ya 8 mstari wa kwanza. Ezekieli sura ya 8 mstari wa kwanza. Mtu mmoja atusomee hapo.
Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa sita, mwezi wa sita, siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wali wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko.
Mimi na maana yangu kutoandika. Ndio maana nilikuwa nimeanza kuandika nikafuta. Kuna watu hatuko nao kabisa hapa ujue. Kuna watu hatuko nao kabisa hapa. Kuna ambaye hajasoma Ibra darasani hapa. Eti Sifa, hujasoma Ibra wewe? Ngosha. Mzee wa kimataifa. Umeipata hiyo? Haya. Tumeona eh? Kasere.
Tuko pamoja?
Mimi naandika kwa simu najua. Sasa ukiniandikia maandiko yanakuja.
Kwa ajili ya kamanda wangu kasema nini niandike. Ezekieli 8 mstari wa kwanza. Sawa. Haya. Mama Rose. Tuko pamoja mama? Tumekumisi sana siku nyingi. Eh? Umekuja siku ngapi kwenye nani? Kwenye mfungo? Mara moja? Mbili? Ukasafiri kidogo? Au ulikuwepo? Eh?
Nilikuwa na majani
Ah, ila sio ya kuua. Ah, ya uzima tu. Vizuri. Mungu ni mwema. Haya. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumeona Roho Mtakatifu anatambulika kama mkono wa Mungu. Lakini jina lingine ambalo linamtambulisha Roho Mtakatifu, anatambulika kama utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Je, Joshua, vipi umeme umekuwa uko connected hapo? Waya uko au ulitolewa? Ndio. Ah, basi. Utukufu wa Mungu. Pia Roho Mtakatifu ametambulika kama utukufu wa Mungu kwenye ile Ezekieli sura ya 4, sura ya 8 mstari wa 4. Ezekieli sura ya 8 mstari wa 4.
Nasema, natazama huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwako hapo, sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda.
Warumi 6:4. 6:4.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Aliyemfufua Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huo utukufu unaosemwa hapo uliomfufua Kristo ni Roho Mtakatifu. Sawa? Haya, Warumi hiyo hiyo 8:11.
Warumi 8:11 nasema, lakini ikiwa Roho yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Sasa ndio hapo unaiona tafasiri ya kule iliposema utukufu uliomfufua, hapa amesema Roho wa Mungu aliyemfufua. Sawa? Haya. Nikiandika hivyo nielewa. Mzee wa kimataifa. Mzee wa kimataifa. Nikiandika hivyo nielewa. Kweli au unakubali Yesu?
8 tena 11.
Eh?
Na yaani Warumi 11:8.
Eh.
Sijaelewa. Hapa sijaandika wengine tena mistari mingine hapa.
Yaani hiyo
Haya, ngoja twende. Jamani, nikiandika hivi maana yake ninamaanisha hiki kichoko juu ya huu mstari, sawa?
ni sawa na
Sawa? Sawa pendwa? Kwa mahali pengine ukikuta hivi, especially kwenye vitabu vile vya mahali umeenda na saini na nini, kwa hiyo ukikuta hivi maana yake neno la juu ni sawa na ambalo ungeliandika hapo. Sasa sio kwa unakuta neno ambalo wewe alikuhusu na unapiga hiyo hiyo. Kumbe unakuwa umekosea. Haya. Kitu kingine ambacho kinamtambulisha Roho Mtakatifu ni taa saba. Taa ngapi? Taa saba.
Kwenye somo la Agano la Kale na Agano Jipya, kwenye lile hekalu pale mahali patakatifu kulikuwa na kinara cha taa ngapi ambayo ilikuwa inawakilisha nini au nani?
Roho Mtakatifu.
Haya, twende kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5.
Anasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Haya, Ufunuo 5 sura ya 5 mstari wa 6.
Anasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Roho wa Mungu ndio Roho huyo Mtakatifu. Haya, twende kingine ambacho kinachomtambulisha Roho Mtakatifu kwa sura nyingine ni chanda cha Mungu. Hapa tayari nifute. Chanda cha Mungu. Ndio kile jina la ngapi? Hiyo spika ndogo ina chaji kweli? Au imeisha? Hamna? Haya. Chanda cha Mungu. Ile Kutoka sura ya 31 mstari wa 18.
Kutoka
31 mstari wa 18.
anasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Mbao zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Amina. Haya. Hiyo ni jina la nne ambalo linamtambulisha Roho Mtakatifu. Haya. Na jina la mwisho ni kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu. Na hili jina la kidole cha Mungu tunalipata kwenye Luka 11:20.
Luka
11 mstari wa 20.
11:20 Biblia inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, Kumbukumbu la Torati 9:10. 9:10.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake imeandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nami Bwana mle mlimani.
Sasa Na ndio maneno hayo hayo ambayo tumeyasoma kwenye kitabu cha Kutoka. Hapa kimeandikwa chanda cha Mungu, hapa kwenye Kumbukumbu la Torati kimeandikwa kidole cha Mungu. Amina. Ehe. Kwa hiyo hayo yote ni majina ya namna tofauti tofauti ambayo yanamtambulisha huyu Roho Mtakatifu. Sawa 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 sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumepata picha fulani ambayo inatupatia ufahamu angalau kutupanua fulani, kwa sababu habari za Roho Mtakatifu sio mpya kwako. Umeshazisikia sana. Na kwa bahati mbaya zikiwa zimeota sugu, inakuwa shida. Ni kama ukipika ugali alafu ukafanya mistake usiive, ukasema nirudishe jikoni tena ni upike uive, umechemka. Ni kumwaga na kuanza upya. Ndio kilichotokea. Mimi siku ya kwanza nimeingia ghetto nikapika ugali mbichi. Mama Debora, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sometime watu tunazoea wokovu, na wokovu unaota kutu kwenye maisha ya watu. Wanauchukulia poa. Kiasi kama mtu maandiko anayajua vizuri na kama huduma amefanya, yani hauna jipya la kumwambia. Sasa unapoenda kumhubiria, yeye anakusikiliza halafu anaanza kukuhubiria wewe. Sasa kama maandiko yako ulionayo ya kudadasha, unaweza ukachonchora. Lakini ndio mtu ukuta ndio msikia tu. Yaani ndio mambo yote ya ajabu anafanya. Sasa wewe tayari ameshaota kutu. Kwa hiyo wewe Roho Mtakatifu tafadhali asiote kutu ndani yako. Sawa? Asiote nini? Asiote kutu. Sasa wacha tumalizie kipengele cha mwisho na tuingie kwenye maombi. Kipengele cha mwisho, huyu Roho Mtakatifu anakaa wapi? Tumesema ni nafsi hai. Sawa? Huyu Roho Mtakatifu anakaa wapi? Huyu jamaa ambaye Roho Mtakatifu nafsi hai anaishi wapi? Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11.
Nisome. Anasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Endelee.
Nenda 19 na 20.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Nenda mpaka 19 na 20.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa wapi? Anakaa ndani yako, si ndio? Kwenye huo mwili wako, si ndio? Na huo mwili wako una combination ya vitu vingi huko ndani. Sawa? Tulisema wewe ni mtu una roho, una nafsi na kuna mwili. Roho Mtakatifu anakaa huko ndani yako kwenye mwili wako, si ndio? Haya, tuchukue kwamba ni ndani ya mwamini au ndani ya mtu aliyeokoka. Aliyeokoka. Tuko pamoja? Sasa Ndani ya huyu mtu aliyeokoka, huku ndiko anakaa nani? Roho Mtakatifu. Na tutasoma huko tutapozidi kuendelea. Roho Mtakatifu pia huwa anakasirika, anahuzunika, ana vitu vyote kama mwanadamu. Tuko pamoja? Na tumeona ya kwamba hapa baada ya kumtamani unatakiwa kuwa na ushirika naye. Lakini kuna watu ambao hawana ushirika na Roho Mtakatifu kwa sababu ndani yao wameweka makorokoro, matakataka ya kutosha. Kama Roho Mtakatifu ni msafi na hataki buguza na makorokoro mengine huko, maana yake ukiweka makorokoro yeye anakupisha. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana upande wa giza kuna majini ambayo yanataka mahali pasafi. Yule mtu ambaye amemfanya kiti anatakiwa awe msafi, aoge, apige perfume fulani, awashe udi, ajinukishe nukishe. Kwa sababu ni majini ya namna hiyo yanataka namna hiyo. Lakini Roho Mtakatifu anataka usafi wa ndani yako. Hata kama unakauka nikuvae sawa, lakini anataka usafi wa ndani. Mchungaji, tuna watu humu hata kama tuwaombee Roho Mtakatifu tunaruka na kupaa huko juu. Kujaa Roho Mtakatifu ni ngo. Sawa? Kuna sababu kadha wa kadha, sawa? Sio kwamba ambao hawajai Roho Mtakatifu wote ni kwa sababu kuna makorokoro ndani, hapana. Naomba nielewe vizuri. Tunaelewa vizuri? Sina maana kwamba wote ambao hawajai Roho Mtakatifu ni kwa sababu wana makorokoro ndani. Hapana. Na hapo kuna sababu zingine ambazo tunapozidi kuendelea huko tutafundishana vizuri. Lakini kuna ambao hawajai Roho Mtakatifu kwa sababu ndani wamejaza makorokoro. Tunaelewana vizuri? Na makorokoro yote hayo kila siku tunayafundisha, tunayaimbaga sana tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo unavyoingiza huko ndani yako kupitia njia za fahamu. Ya kwanza kusikia. Sawa? Ya pili kuona. Si ndio? Njia za fahamu kuna masikio, kuna pua. Pua sidhani kama inaweza kusumbua. Ngozi sio kama inasumbua. Lakini hasa kwa hiyo vitu viwili hivi. Hapa wewe unasikiliza vitu gani ambavyo vinakuingia masikioni mwako? Unapenda ubuyu, umbea umbea, kusikiliza. Unapenda kusikiliza nini? Yusuf, hivi toka tuanze mfungo hapa Taifa Habari umeangalia lini mara mwisho? Hujawahi kuangalia? TV ipo nyumbani? Na kifurushi kipo? Tamthilia umeshaangalia? Au hutaki kuangalia? Au umekatazwa na mtu? Haleluya. Okay. Kuangalia tamthilia sio dhambi. Lakini unaingiza nini kupitia hizo tamthilia? Sawa? Kusikiliza nyimbo za dunia sio dhambi. Nielewe vizuri. Kusikiliza nyimbo za Diamond sio dhambi. Lakini ni mlango mpana uliojitosheleza wa kukupeleka kuzimu moja kwa moja. Sio tu kutojaa Roho Mtakatifu, wa kukupeleka kuzimu moja kwa moja. Unasikiliza nini humo kwa Diamond? Unasikiliza nini kwa wengine mpaka nishaga wasahau, maana yake siku nyingi. Nafahamu tu nasikia kama maarufu maarufu. Kwa Diamond sio akina nani nani hao. Unaingiza vitu gani humo? Halafu na unataka Roho Mtakatifu naye ajichanganye humo humo. Kwenye tamthilia toka ianze mpaka episode ya mwisho haikukosi. Ehe, unajifunza nini humo? Maushoga ndio yamepandikizwa humo. Umekaa ndio kushadadia. Wa kucheka meno mpaka bado likiisha nyumbani hapakaliki. Kama ni mama, baba atapata shida. Ni bora sio ile atumizi ya kununua mboga lakini aweke kifurushi. Okay, unaangalia inaingiza nini kwako? Mchungaji Frank hapa amekupatia sema cha kusoma sura mbili. Hauzisomi. Lakini tamthilia hauikosi. Bando La kutafuta mafundisho, msikilize hata Magembe huko akupatie vijembe kidogo, hautaki. Lakini bando la kudownload makorokoro ya ajabu linapatikana. Roho Mtakatifu hajai ng'o. Sawa? Ukijaa Roho Mtakatifu zogonishine. Nimesema hivyo, ukijaa Roho Mtakatifu ndio ni fini. Na ukijaa Roho Mtakatifu atajaa kwa ile pressure ya uwepo. Tunaelewana? Lakini ukitoka nje umeshamuingiza Diamond, Roho Mtakatifu amekimbia. Utakuwa unakuja unajalia humu, ukitoka huko nje unaishi kidaimondi. Kwa sababu ukija hapa uwepo wa Mungu ni mwingi unafurika, Roho Mtakatifu anajaa, umeongoza sala ya toba, umetubu kabisa, nimeacha kabisa na haraka yote. Yaani nimeacha kabisa kabisa. Anasema kwamba huyu kweli, huyu mtu sasa leo amemaanisha. Wache niingie nimsaidie. Ukishatoka umefika hapo kwenye tamthilia zako, umeingiza ile makokoro yote. Roho Mtakatifu anasema hapa tena sio pangu, amesepa. Haleluya. Tupungieni mikono kidogo. Sasa kuna mazingira kama ndani yako ndipo unapokaa Roho Mtakatifu, kuna mazingira ambayo unatakiwa uyatengeneze. Kama wale upande wa giza wanatengeneza kujifukiza udi na nini na kusoma Qur'ani ile madua manini manini mpaka wanapandisha mapepo au wanapiga ile madogoli au madufu. Si unaonaga? Jifunze hata kwao sasa. Wewe sikiliza, kama huna nyimbo za kuabudu muombe Yusufu anazo. Sawa? Atakupatia hata atakurushia tu kwa simu kama una simu. Sikiliza hizo zinakuweka uweponi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tuwe makini sana tunapoingiza ndani yetu kwa namna ya kusikia, tunapoingiza ndani yetu kwa namna ya kuona. Haleluya. Sina maana kwamba ukapasue au ukauze TV yako. Angalia vitu lakini ambavyo vitakuwa na maana kwako. Sawa? La ambavyo havikusumbui ndani ya akili. Usiweke makorokoro na matakataka ambayo hayana maana, kwa sababu ni mazingira ya kumfundisha roho, ya kumfukuza nani? Roho Mtakatifu. Tutakuwa tunaimba na kufundisha na kuwaombea na kuwekea mikono mpaka mtaota vipara, lakini Roho Mtakatifu ndani hana mazingira ya kukaa. Ndio maana tunafundishana kuelekezana haya ili kusudi mzidi kuendelea kuchimba kwa habari za Roho Mtakatifu na kufanya kwa vitendo. Ndani yako umeshajiandaa na kuweka mazingira mazuri. Haleluya. Kama somo umelipenda nyosha mkono. Kama umenuna utanisamehe, sawa? Haya, lakini Mungu anakupenda, ndio maana anaachilia vitu kama hivi viweze kukusaidia. Na mimi wazembe wazembe, jamani, Mama Agnes, hebu weka ratiba zako vizuri mama, sawa? Najua una majukumu mengi na nini, lakini hebu jitahidi, sawa? Afu wewe class monitress kabisa unajua, afu wewe kiongozi mkubwa unajua, afu mwenyekiti kabisa wa nani kabisa. So you have to be hivyo. Nimeongea kisukuma kidogo. Basi tumefikia mwisho kwa siku ya leo, na siku ya kesho kwa wale ambao walikuwa hawajafika, tumesema tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ya pili kwa kesho. Alafu tutaenda sura ya tatu na nne tunapoendelea, ya tano na sita tunapoendelea. Tukishamaliza sura ya sita, kwa kitabu kimeisha, tunaingia Wakorintho wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo kwa kesho ni Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ya pili. Kuna vitu vizuri vya kujifunza ukiunganisha na maana ambayo tumetoka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamuona Paulo akizidi kuweka misingi kwa wanafunzi ambao aliwafundisha na kutembea nao ili kuweza kuwaimarisha waweze kusimama vizuri. Na sisi ndani ya JCC tunatamani watu wasimame vizuri. Sawa? Wasimame vizuri yani. Sasa namna hiyo tunapomtoa hapa Ngosha, tunamtuma kwenye kikao kama mzee wa kanisa kwenda kutuwakilisha makao makuu kule, anapewa nafasi ya kutoa neno siku hiyo. Hayo kweli Ngosha ambaye Sasa uko mtoa kule kwa chuku kule. Yuko kule jembe huyu. Wewe kule unapigwa kule. Sio unaenda kule alafu anasema mchungaji chuku ndio mzee wa kanisa tuletea huku. Najua ngosha mzee wa kimataifa na nondo kama zote yuko vizuri, namkubali mzee wangu. Ndio. Haleluya. Okay, sasa muda wetu umesogea kidogo, lakini kuanzia kesho tujitahidi kuwahi, tuanze mapema. Natamani tuwe angalau na saa moja ya maombi, sawa? Kwa sababu maombi yaliyo serious ni angalau saa moja. Sawa? Angalau saa moja. Sasa kuanzia kesho tutajitahidi angalau kuanzia saa moja. Na Bwana Jay tutahitaji utuunganishie huko, tupasue anga vizuri hapa. Hizi siku zilizobaki yani tufanye kweli. Amina.